Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna, oh hakuna, oh hakuna, hakuna. Oh imba hakuna, hakuna Mungu kama, oh hakuna, oh hakuna kama we, hakuna. Okay, Bwana asifiwe. Kuna watu wachache nimeona hawaimbi, sasa wanaimba peke yao kwanza, alafu na sisi tutakuja kuimba. Ambao mlikuwa hamuimbi, tupungiane mikono namna hii. Haya, sasa tuimbe kwa pamoja. Sasa hizi nikikuona uimbi, utasimama na utaimba peke yako, unakuja hapa kuwaimbisha wengine. Amen. Amen. Amen, watoto wa Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna, oh hakuna, oh hakuna, hakuna. Oh imba hakuna, hakuna Mungu kama, oh hakuna Mungu kama, oh hakuna, hakuna Mungu kama we, hakuna. Oh nimetembea, nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata oh, nimetembea, nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata oh, nimetembea, nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna, hakuna Mungu kama we, hakuna, hakuna Mungu kama hakuna, hakuna Mungu kama we, hakuna. Wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Wahambanati, wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Tembea nasi, tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twashukuru Baba, tembea nasi Baba, oh, Baba, oh, tembea na Baba, twashukuru. Tembea nasi, tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twashukuru. Twatembea nuruni mwake, twatembea nuruni mwake, twatembea nuruni mwake. Oh, twatembea nuruni mwake. Oh, twatembea, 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 twatembea. Oh, twatembea, twatembea, twatembea. Oh, twatembea, twatembea, twatembea.
Light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. Oh, we are marching, we are marching, we are marching. Oh, we are marching, we are marching, we are marching. Hakuna kuna na hata kuwepo. Makofi mengi kwa Yesu tena. Ongeza tena na vigelegele kwa ajili ya Bwana. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, and I am still and wait in the silence until you come and see the world with me. When I am down, when I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, and I am still and waiting in the silence until you come and see the world with me. You raise me up, you raise me up, so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up, you raise me up, so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You're the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha and Omega. Father, we worship you. You are worthy. Father, you are the Alpha and Omega. Father, we worship you. You are worthy, you are worthy. Father, we give you all, we give you all the glory. We worship you. You are worthy, you are worthy. Father, we give you all the glory. Father, we worship you. You are worthy. Thank you, Lord.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mwema tena ni mwaminifu.
na tena fadhili zako ni za milele. Asante Bwana kwa ajili ya neema kutuchagua, kutuita, kutualika madhabahuni kwako. Asante Bwana kwamba umetupa uzima, umetupa nguvu, umetupa uhai. Tukiendelea kushukuru kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umetupa sisi kama taifa la Tanzania kuwa na uhuru wa kuabudu, uhuru wa kujifunza, uhuru wa kusikia neno lako. Na kuomba hata kwa ajili ya watoto wako hao ambao watoto wako wa kike na wa kiume wako mahali hapa, wako tayari kusikia maneno yako. Tunakuomba Bwana ukapata kujitwalia utukufu zaidi sana, Roho Mtakatifu wako aliye nasi daima, yeye akapate kuwa mwalimu wa kutuelekeza, kutufundisha, na baadaye tuweze kuyaishi na kuyatenda na kuyaenzi yale yanayokupendeza. Asante Bwana kwa ajili ya maono na matarajio ya watoto wako hawa, kila mmoja naamini kwamba umemweka hapa duniani kwa kusudi lako. Tunakuomba ile kusudi lako Yesu Kristo likapate kuendelea kuchipuka na kumea kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Bila shaka wengi mnanifahamu, si ndio? Wangapi mnanifahamu? Jamani, kuna wengine hamnifahamu? Wale wasionifahamu hebu nyoshe mikono. Kabisa hawanifahamu. Muulize jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Kurwa, sawa eh? Jina la pili litawatesa. Jina moja tu linatosha. Sadataley. Sasa Sadataley huwezi kutamka vizuri. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya pekee, na nipende pia kuwapongeza ndugu zetu wa kamati, kwa maana ya wale ambao wameanza toka siku ya kwanza kutafakari na kufikiri juu ya uwepo wa darasa hili. Namuona mamangu Mmasiro, lakini pia nashukuru uwepo wa wawezeshaji wa TEHAMA na pia ndugu yetu kwa ajili ya sifa, ndugu yetu Matandala. Mungu akubariki sana. Watoto wa mjambo, habari za shule? Wangapi nataka kuwa wachungaji? Anataka kuwa mchungaji nani? Usigeuke kumwangalia mtu, ni habari ya wewe na Mungu wako na mipango yako. Utamuona akisimama kama yupo. Nani anataka kuwa mchungaji? Ni huyu dada hapa. Hebu simama. Na unanyosha mkono, usinyoshe mkono kwa mashaka. Asante, kaa. Wainjilisti, mwinjilisti, mwalimu, teachers, those who want to be teachers. Nyosha mkono. Ehe. Simama tukuone. Mwalimu. Asante. Wanasheria au lawyers tuseme. Those who want to be lawyers. Simameni. Asante. Wanataka kuwa maengineer. Ehe, simameni maengineer. Asante. Ehe, madaktari. Ehe, simameni madaktari tuwaone. Asante sana, kaeni. Ehe, wale watu gani wale? Journalist, waandishi wa habari. Those who want to be journalist. Ehe. Watu gani wengine? Wafanyabiashara, businessman and woman. Ehe. Wale wafanyabiashara msimame. Wahasibu, accountants, simameni. Aha. Ka those who want to be lecturers, wafundishe vyuo vikuu. Yaani anajua anasoma, anakuwa engineer, anakuwa daktari, anakuwa si mwalimu, anakuwa lawyer, anakuwa nani, lakini lengo lake aje kufundisha chuo kikuu nani? Kuwa profesa. Sikia profesa fulani. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuliza maswali hayo nikiwa na maana moja, kwamba hicho ambacho umekitamka, unakuwa mwalimu, unakuwa mwanasheria, unakuwa mchungaji, unakuwa engineer, unakuwa daktari.
Hicho chote kinapaswa kuanza kuonekana katika mfumo wa maisha yako. Kwa maana gani? Katika dhana ya mawasiliano ndiko ambako tunaona uhalisia wa mtu kamili ambaye anajiandaa kuwa mtu fulani. Mawasiliano ni nini? What is communication? Mawasiliano ni nini? Are we not communicating? Are we not communicating? Are we not communicating? We are communicating. So what is communication? Uh-huh. Yes. The mic. Just sit. Just sit. Uh-huh.
Communication is the ability of a person to share ideas with someone and the ability of sharing ideas between two people or more people.
Asante sana. Is there just an ability of sharing ideas between two people or more than two people? Si ndio jamani? Kwa maana nyingine, mawasiliano nimesema ndio uti wa mgongo wa maisha kwa ujumla wake, na ili ufanisi uonekane tuweze kufikia malengo yetu. Ni njia kuu ambayo hufanya kazi pamoja, zaidi ya hayo inatuunganisha sote. Na ndani ya mawasiliano ni mbadilishano wa taarifa au upashanaji wa nini? Wa habari. Unaona pale kuna exchange of what? Of information. Mimi nasema hiki, alafu unanisikiliza ninachosema, alafu baadaye na mimi nafanya nini? Nakusikiliza. Lakini pia jambo jingine ambalo tunaliona ni kwamba katika mawasiliano kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni kuelewa. Tunasema understanding. Lazima uelewe kile ambacho unakiwasilisha au unakizungumza au unakitolea taarifa. Lakini jambo linalofuata, lazima kuwe na mgawanyo kama alivyosema ndugu yetu hapa kwamba sharing, kila mmoja lazima aongee. Kwa mfano, mmekwenda sehemu, mna jambo mnawasilisha, ni lazima kila mmoja awe na nafasi ya kulisemea, lakini lazima kile unachokisema kiwe na maana, kwa maana ya meaning. Kwa mfano, neno baiskeli linawakilisha baiskeli na jina fupi la pikipiki. Tunasema motorbike, au mwingine anasema can I have my bike. Huwezi ukajua analifaa baiskeli au nini pikipiki, si ndio eh? Lakini maana yake inabaki kuwa ni chombo chenye matairi mangapi? Kinachotembea kwa matairi mangapi? Ambayo yanafuatana. Lakini pia lazima kuelewa vyema kile ambacho unataka kujifunza kwa maana ya kuingia kwenye mchakato wa mawasiliano. Tunaweza kugawa mfululizo wa mawasiliano kwamba lazima kuwe na chanzo kwa maana ya source, lazima kuwe na ujumbe kwa maana ya message, lazima kuwe na idhaa kwa maana ya receiver, lakini pia lazima kuwe na kipokeaji ambacho kitaleta feedback, na mwishoni lazima kuwe na mazingira, lazima kuwe na jamii husika, lakini yake havikosekani vizuizi kwa maana interference. Hata hapa kuna wengine mnanong'ona, si ndio eh? Unaponong'ona unamfanya mwenzio asifanye nini? Akishindwa kusikia vizuri, ina maana kwamba hakuna mawasiliano kati ya mimi na nani? Na yeye. Na mawasiliano kama ambavyo nimesema, ni lazima kile unachokiwasilisha kiwe na muendelezo, kwa maana kiwe na chanzo, lakini kuwe na mtu ambaye atakuwa anapokea taarifa, kwa maana ya nani? Ya receiver. Na ndani yake huyu receiver lazima na yeye ana act upon. Mimi nakusikiliza, unaongea is a source, si ndio eh? Alafu baadaye unaona unaongea unabadilika kuwa nani? Kuwa source. Mimi nakuwa nani? Sasa yale ambayo tunayazungumza ndio ambayo halisi. Sema mawasiliano ya maneno Haya tunayatumia kwa njia ya nini? Ya maneno na kwa njia ya maandishi. Si tunawasiliana siku hizi kwa njia ya nini? Ya maandishi sana, sio eh? Through nini? Through what? Through WhatsApp wengi. Si unasikia tunasema nimeku WhatsApp. Yaani mpaka message za kawaida siku hizi ni kama hazipo hivi. Lakini pia kuna mawasiliano ya mdomo kwa njia ya mazungumzo ya ana kwa ana, mazungumzo ya simu, mihadhara, hotuba, makongamano. Lakini mawasiliano ya maandishi ni kama vile barua, barua pepe, majarida, message na vitu vinginevyo. Mawasiliano sio ya maneno peke yake, bali lazima mawasiliano haya mengine yanatumia lugha. Lugha za mwili, mfano ishara. Nikifanya hivi maana yake nini? Tayari hapo. Au mtu mwingine nikimkonyeza tu nikamwambia nikikunja ndita hivi, na maana hicho unachokifanya sio nini? Sio kizuri. Au wakati fulani unaweza mtu akafanya tu hivi, ina maana ufanye nini?
Toka nje.
Au uondoke hapo. Lakini pia wakati mwingine kuna lugha za wakati ambazo zinatumika. Kwa mfano, si tukiwa nyumbani mnacheza mpira, si ndio eh? Alafu unamwambia fulani unaitwa. Sawa eh? Mnaenda. Alafu yule anaitwa anaambia mimi natangulia na ninyi mje, yani ina maana tayari ukamilifu umefanya nini? Yaani tayari ni taarifa ambayo mmekubaliana kama familia kwamba tayari sasa kuna ishara kwamba mnatakiwa wapi, ila msikatishe ule mchezo ambao unafanya nini? Unaendelea. Au wakati fulani unasema msije wote kwa pamoja, atatangulia fulani, then we baada ya muda fulani utafanya nini? Utafuata. Lakini katika mawasiliano kuna mawasiliano aina ngapi? Kuna mawasiliano aina mbili, si ndio eh? Mawasiliano rasmi na mawasiliano ambayo sio nini? Sio rasmi. Mawasiliano rasmi ni yale ambayo sana sana yanahusisha watu ambao wapo kazini, wapo kwenye taasisi fulani. Kwa mfano, mkiwa shuleni, mwalimu anapofundisha ile ni mawasiliano rasmi au sio rasmi?
Rasmi.
Ndio sababu ana utaratibu. Mwalimu anapoongea mwanafunzi lazima afanye nini? Hata kama ataongea kwa dakika 40, mwanafunzi lazima usikilize, utapewa nafasi baadaye, kama ni kuuliza swali au kuchangia nini ile mada. Lakini kuna mawasiliano ambayo sio rasmi. Hayo ndio ambayo sisi wengi tupo huko, tunahitaji kuzungumza tu, na kwa bahati mbaya tumepewa maneno mengi. Mnajua nyinyi vijana wa kiume mna maneno mangapi sasa hivi? Unajua unatakiwa uongee maneno 7,000 kwa siku, alafu binti ataongea maneno 9,000. Sasa mtihani unakuja, huo uwezo uliopewa na Mungu wa kuyazungumza na kuyatamka unayoyatamka yana kibali mbele za Mungu. Biblia inasemaje kuhusu mawasiliano? Tangu uumbaji wa Mungu, ona kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Mungu anavyotumia umoja, yaani na tufanye. Let us make. Si ametumia neno hilo eh? Kwa maana ya ushirika kati ya nani? Ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu nani?
Mtakatifu.
Muonekano wa wazi kwamba tangu kale kulikuwepo na nini? Na mawasiliano.
Uwazi wa mawasiliano.
Na kwa kuwa Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa mawasiliano, Mungu amefanya aina muhimu za mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya wanadamu na yani two way traffic. Mawasiliano zaidi ya uwezo wetu wa kuzungumza tu, bali pia kusikiliza. Kwa mawasiliano sio kuzungumza tu, pamoja na nini? Unavyo receiver, unapokea taarifa, una hati ya kusikiliza. Kule nyumbani mama anapoongea, baba anapoongea, au mlezi wako, au mjomba wako, au kaka yako. Na amri ya nne imesemaje?
Waheshimu
Waheshimu.
baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Lakini tunasema baba na mama anaweza kuwa sio wa kufanya nini? Ni mtu yeyote yule ambaye umri wake amekuzidi nini?
Umri.
Anaweza akaact kama mlezi wako ambaye ndio kaka, ndio dada, si ndio eh?
Amen.
Je, unatoa nafasi ya kumsikiliza? Nimesema hapa kila mmoja kwa kinywa chake anataka kuwa daktari, anataka kuwa injinia, anataka kuwa mwalimu, mwingine anataka kuwa nesi, mwingine anataka kuwa mhasibu. Yote hayo yanatengenezwa kwa njia ya nini? Ya mawasiliano. Watu wanasema, hey, tunavyomuona kuna John humu ndani. Yupo John? John upo? Kuna mtu anaitwa John? James? James, Jacob, Johnson, Juliet, Diana. Juliet, Diana, yes. Wanataka kuwa nani? Wanataka kuwa pilot. Je, tunavyomuona? Nani nimesema? Juliet. Ni kweli anaelekea kuwa pilot katika maisha yake na katika kuzungumza? Mapilot hawana maneno mengi. Wanasayansi hawana nini?
Maneno mengi.
Hawana maneno mengi. Ndio sababu wanafeli mitihani ya ile ya essay. Kwa sababu wenyewe sio watu wa kuandika andika, wao wanakwenda na facts zaidi. Moja jumlisha moja ni ngapi?
Mbili.
Sasa kama wewe unataka kuwa pilot afu unakuwa unazungumza sana, utaangusha ndege. Mtanong'ona, mtaluzi direction. Mnapeana, unajua mapilot wanapiga soyo. Wangapi mmepanda ndege hapa? After taking off, ikishafika kwenye stage ambayo inatakiwa, kwenye speed ambayo inatakiwa, mna calculate kama inakwenda maili 9,000 kwa saa. Mnafika hiyo safari baada ya masaa 12. Kwa hiyo mna calculate, mnaiacha inakwenda yenyewe, mnaweza mkalala, mnaweza mkaongea, mkafanya chochote. Alimradi tu kuna mmoja wenu ambaye atakuwa anajaribu kufanya nini? Ana monitor, anaangalia iko kwenye speed nzuri, matairi yako sawa, upepo je, oxygen. Sasa kama mnapiga soga na mmepata fundi wa soga humo ndani yenu, mnafanya nini? Kwa hiyo lazima ujipeleleze kwamba wewe unataka kuwa nani. Kwa mfano, mnakaa na mouse girl kule nyumbani, si ndio eh? Mnakaa na kina kaka wa mouse boy, si ndio eh? Unafikiri unamsemea nini? Taarifa unayompa mama ni ya ukweli? Dada hajafanya hivi, si ndio eh? Hajapika wakati umekaa. Hajafagia wakati umefanya nini? Umelala. Dada leo amechelewa sana kutupikia, tumechelewa sana kula mama. Hiyo taarifa unayoitoa inarudi kuwa kiboko kwa nani?
Kwako.
Kwa dada na kwa nani? Na kwa kaka yule wa kazi. Alafu baadaye ananungunika wapi?
Moyoni.
Kwamba yani maisha haya, na mimi ningekuwa na uwezo au ningezaliwa kwenye familia kama hii, laiti nisingekuwa hapa. Kwa hiyo baadaye inazalisha mikosi na balaa kwenye nini?
Kwenye maisha yako.
Kwa hiyo wadogo zangu, maisha yenu lazima yaendane na kuwasilisha kile ambacho Mungu anakipenda, kile ambacho hakiwaumizi wengine, kile ambacho hakiwaonei wengine, ili ninyi mfanikiwe mpate kile ambacho Mungu amewakusudia kufanya nini? Kukipata hapa duniani. Nasema kwa lugha ambayo ni ngumu kidogo, inawezekana msinielewe sasa, lakini niwaambie, maisha yenu lazima yaendane na namna ambavyo mnawasiliana. Hakuna ambaye alishakatazwa asiongee na watoto fulani huko nyumbani. Nyinyi mnaishiishi maeneo ya Sinza, sijui kwa Mtogole. Si kuna nyumba ambazo mmeambiwa msiingie kabisa eh? Au kuna watu ambao mmeambiwa msifanye nini?
Siongee nao.
Kwa sababu ya nini? Mtachukua yale maneno, mtaadapt zile lugha ambazo sio nini?
Sio nzuri.
Sio nzuri, kwa sababu ukikaa na mtu ambaye wa mizaa, na wewe utafikia sehemu kuwa nini?
Na mizaa.
Mtu wa mizaa. Mwisho wake watu wanapokuona wanasema nataka kuwa daktari, wanasema daktari gani huyu? Daktari ambaye anaishi hivi, anafanya hivi. Lakini pia mawasiliano sio ya mazungumzo tu, hata muonekano unawasilisha, unazungumza. Nimesema pale kwamba hatuzungumzi kwa maana hatuwasiliani kwa njia ya maneno tu, hata nini? Matendo yanawasilisha.
Matendo.
Tunakiri kwamba huyu Kweli ni binti wa Kikristo. Huyu ni kijana wa nini?
Wa Kikristo.
Kwa namna ambavyo unaonekana. Umetaka kuwa mchungaji, umetaka kuwa mwinjilisti, umetaka kuwa daktari, anza kuvaa uhusika kuwa nani? Hata kuzungumza, yani jaribu kuangalia madaktari wanazungumzaje. Watu wakija waseme, huyu ni mwandishi wa habari, huyu ni mwanasheria. Sasa unakuwa mwanasheria afu wewe unasema nafuu tu afungwe. Sasa unataka kusema lakini sheria ifanye nini?
Haisemi
Waangalie sheria inasemaje. Ni haki kweli afungwe miaka hii? Yaani kwenye ile dialogue watu wanasema kweli huyu anaelekea kuwa mwanasheria. Tutampata mwanasheria mzuri, tutampata jaji mkuu mzuri.
nzuri.
Kwa sababu hapa kila mmoja ana nafasi yake ambayo Mungu amemwandalia. Njia kuu za mawasiliano kama ambavyo tunaziona katika neno la Mungu, ile Warumi 10:17 na Yohana 14:26. Mungu huzungumza na waamini wote kupitia chombo cha Biblia ambacho ndicho kinachotupa sisi nafasi ya kutuandaa kwa ajili ya maisha yetu ya nini? Ya Kikristo. Kwa hiyo Biblia kama Biblia ni mojawapo ya chombo cha mawasiliano kinachotusaidia sisi kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yetu.
Mawasiliano. Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Hujawahi kwenda sehemu ukakuta mchungaji amehubiri alafu anasema hivi alikuwa anamwangalia baba nini? Anajua tabia za baba nini? Anajua tabia za mama nini, si ndio eh? Anajua tabia za kaka fulani ni mchungaji, kwani ameambiwa na nani? Kwa sababu ya namna ambavyo Mungu anawasilisha, anazungumza kupitia nini?
Neno la Mungu.
Kwa hiyo Biblia ndio chombo pekee ambacho Mungu anazungumza nasi moja kwa moja.
Moja.
Kwa hiyo kama usomi Biblia nyumbani, na maana uzungumze na nani?
Na Mungu.
Na kama uzungumze na Mungu utakosa maarifa ya kuwa na hati nzuri ya nini? Ya mawasiliano. Mungu huzungumza na waamini wote kupitia chombo cha Biblia ambacho ndicho tunachohitaji ili kutuandaa kwa ajili ya maisha ya Kikristo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Ili kuelewa kikamilifu mawasiliano ya Mungu nasi ni lazima tuwe na bidii ya kusoma, kujifunza, kukalili na kutafakari nini? Neno lake. Wangapi mna mistari hapa ambayo mnasimamia kwenye Biblia? Eti wangapi mna mistari yenu ambayo nasema huu ni mstari wa fulani, huu ni wa kwangu? Wangapi? Wangapi mnao mstari kwamba this is my verse, kwamba nikisikia mstari huu au ukisoma mstari huu unanisaidia kupata tumaini jipya mbele za nani? Za Mungu. Unacho? Unao mstari? Wangapi hamna? Tafuteni mistari ya nini? Ya kusimamia. Kwa sababu gani? Humu ndani wote imepata kipaimara, si ndio eh? Kwa lugha rahisi, nyinyi ni Wakristo wakamilifu ambao kama ni adhabu mbele za Mungu tunapata sawa na mimi. Mnanisikia eh? Nyinyi ni Wakristo wakamilifu ambao kama ni adhabu tunapata sawa na nani? Na mimi. Mimi si mchungaji, lakini na mimi ninadaiwa mbele za nani? Kwa nafasi yangu. Na wewe ni mwanafunzi unadaiwa mbele za Mungu kwa nafasi yako. Kwa hiyo kama unasema sema uongo kule shuleni, unasema sema uongo kule nyumbani, unasema sema uongo kwa marafiki zako, Waswahili wanasema lugha ya nini? Umbea eh? Yaani usio maneno yako hayana ukweli, unamkosea Mungu. Na kama unamkosea Mungu, hutawezekana kuwa daktari, haitawezekana kuwa mwanasheria, haitawezekana kuwa mwandishi wa habari, haitawezekana kuwa injinia wala kuwa mhasibu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Na nisikia eh?
Amen.
Ndio sababu nafikiri mmesikia habari Yusufu, si ndio eh?
Amen.
Alikuwa mkweli, hakuwa na hila. Alichokisema kilikuwa ni sahihi na kweli. Ndio sababu Mungu hakumwacha. Alipewa kesi ya ubakaji, si mnajua eh? Mnajua namna ambavyo Mungu alimtoa? Kwa sababu toka mwanzo wa maisha yake alikuwa akitoa habari ambazo ni sahihi. Wengi hapa ni waongo. Kwa hiyo tunamuomba Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye atusaidie sisi Kutusaidia ili kutubu juu ya hiyo dhambi ya uongo, ya usingiziaji, si ndio jamani?
Amen.
Tumesingizia wenzetu wengi hapa. Na wengine wakaonewa, wakachapwa huko shuleni na huko nyumbani, mwingine amechukiwa. Ni kweli hatuko sawa, si ndio?
Amen.
Hatuwezi kufanana. Kwa hiyo lazima tuvumiliane.
Amen.
Kwa hiyo mawasiliano yanataka uvumilivu, yanataka ustahimilivu, kwamba kuna wakati utaona jambo baya, lakini ukiliwasilisha litazalisha nini? Je, litazalisha chuki au litazalisha amani, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo lazima uangalie, sio kila kitu lazima ukiseme au ukitamke kwa sababu unapaswa kutamka. Kwa hiyo lazima upime. Unanisikia?
Amen.
Lazima upime. Kwa mfano, kazi ya mawasiliano Roho Mtakatifu nasi ni kwanza kutuhukumu juu ya dhambi. Tunaambiwa ukweli katika Yohana 16 mstari wa 7 hadi wa 11. Kisha kutuongoza katika nini? Katika kweli yote. Yohana 16:13. Anasema Yesu alipoondoka wanafunzi wake walihuzunika sana kwa sababu walikuwa wamepoteza uwepo wake wa faraja. Lakini aliahidi kutuma Roho wa kuwafariji, kuwaongoza na wale walio kuwaongoza wale walio katika nini? Katika Kristo. Halafu anasema hivi, kwa roho zetu kwamba sisi ni wake na kwa njia hiyo hutuhakikishia wokovu. Kwa hiyo tunapata taarifa ya habari njema kwamba hakika wale ambao wanaliishi neno la Mungu na kulifuata wanapata neema ya kuwa na nini? Na wokovu. Roho Mtakatifu huwasiliana na Baba kwa niaba yetu, akituombea mbele ya kiti cha nani?
Change.
Akituombea mbele ya nani?
Ya kiti cha enzi.
Ya kiti cha enzi. Sawa jamani? Kwa hiyo ili uwe na hiyo nafasi lazima ujipeleleze kwamba umeyaongea uliyoyaongea siku nzima, uliyowasilisha siku nzima, je, yapo sahihi? Ndio sababu kwenye ungamo la dhambi tunasema tunakosa kwa nini? Kwa mawazo, maneno na nini?
Kuwaza, maneno na matendo.
Na Wakatoliki wakaongeza na kutotimiza nini?
Wajibu.
Wajibu. Kwa sababu gani? We ni mtoto. Sawa eh?
Amen.
Kama ni mtoto lazima ujibehave kama nani?
Mtoto.
Na uwasilishe kama nani?
Mtoto.
Hamjaisikia anasema huyu mtoto anaongea kama mtu mzima eh? Hamjaisikia maneno?
Yapo.
Kwa sababu anayezungumza anakuwa ni way out. Umemwona baba sehemu, umemwona mama sehemu ambayo sio sawa, unamwambia baba, mama nilimuona sehemu fulani. Baba, mama, baba nilimuona sehemu fulani. Baba, mama nilimuona sehemu fulani. Halafu unataka kuwa yatima mapema. Utasema ni kweli unajibembeleza kwa sababu mama anakupa vikeki, si vibagia, si viandazi, si vihela, anakuficha. Ukimwona baba yako wewe niambie tu habari zake. Halafu utakuwa yatima mapema. Na utapelekea ndoa ya baba yako ifanye nini? Ndoa zako ifanye nini?
Iharibike. Iharibike.
Kwa hiyo lazima ujue nafasi yako. Mawasiliano yanaharibu mambo mengi. Pengine kaka zako hapo wangekuwa leo maafisa, wangekuwa ni watumishi wakubwa, si ndio eh? Lakini kwa sababu waliwaonea kina dada waliokuja pale nyumbani, kina kaka waliokuja pale nyumbani kwa kusema uongo, Mungu amepindisha. Hawajapata kile ambacho wanafanya nini?
Walitaka.
Kwa hiyo ukweli ni kitu bora sana katika mawasiliano.
Amen.
Mimi nyumbani kwetu mama hawezi kuniambia jambo la uongo. Anaponiambia mimi ajue nitamuuliza huyo mtu. Yaani namwambia kabisa, yaani usiniambie lolote kwa sababu yaani ninapokata hii simu nampigia huyo mhusika. Eh bwana, nimesikia habari hizi na hizi na hizi, vipi? Kwa hiyo siambiwage mambo ya uongo. Ni vizuri na wewe ukajitengenezea njia yako katika maisha yako.
Amen.
Njia yetu kuu ya mawasiliano na Mungu ni maombi, si ndio jamani?
Amen.
Kwa hiyo tunapoomba tunawasiliana na nani?
Na Mungu.
Je, unapowasiliana na Mungu unajipeleleza kama uko sahihi? Tunapeleka mahitaji yetu yote sawa, lakini tunajipeleleza juu ya maisha yetu. Yanamwasilisha Mungu? Yanamdhihirisha Mungu? Na mimi kuna wakati mwingine nimewaambia wana maombi, unaweza ukawa unaomba, lakini kuna wakati wa kumsikiliza nani?
Mungu.
Wengi hatumsikilizi Mungu, tunaomba nifaulu, naomba niwe daktari, alafu ukachome ukaue watu. Una hiyo passion ya kuwa daktari? Unataka kuwa mwanasheria, una hiyo passion ya kuwa mwanasheria ukasaidia watu? Unataka kuwa engineer, si ndio? Mtupe njia bora, njia sahihi za ujenzi. Tanzania tunaharibiwa mno. We are using a lot of materials, concrete, sio nini. Yule engineer si yuko wapi? Engineer?
Wako
Hey. Kwa lazima useme mimi nafikiri nataka kuwa engineer kwa sababu na kitu nakiona hiki ambacho kinawasumbua watu. Nataka kuwa mwanasheria kwa sababu naona watu wanafanya nini? Wanaonewa, si ndio eh?
Yes.
Kwa hiyo kazi yako ni kwenda kusema mimi nitakuwa mtetezi wa wanyonge kule wapi? Mahakamani.
Amen.
Mimi nitakuwa mtu wa kusaidia watu wagonjwa pale wapi? Hospitali. Watu waseme kweli daktari sio mchungaji huyu.
Hospitali.
Watu tunaona kama mchungaji kwa sababu ya ile passion, si ndio eh?
Yeah.
Unafanya kwa uaminifu, uko tayari muda wote. Tunahitaji manesi. Si unajua manesi ni wakali eh? Hey, sio siku hizi imekuwa ni kazi, sio nini? Sio wito. Kwa sababu gani? Watu wameondokana na hofu ya nani?
Ya Mungu.
Lakini sisi ndio tumesababisha. Inawezekana hata mwingine hapo unasema ngoja niwe mwanasheria nije nimkomeshe baba. Niwe mwanasheria nimkomeshe nani? Fulani. Atanitambua. Si ndio eh? Wewe ngoja nisome niwe na hela. Nitanunua gari yangu hivi, nitajenga hivi, nitafanya hivi. Ah, wewe acha tu. Si ananinyima saizi nitakuwa na hela, si ndio eh? Hayo unayoyasema yote yanazalisha kitu ambacho kinakuja kuleta matatizo kwenye maisha yako. Ndugu zangu, ili tuwasiliane vizuri ni lazima tuwe na maneno machache. Sawa jamani? Kwa mfano, kuzuia tu maneno hakuna maana wakati lugha yetu ya mwili inapowasilisha.
Amen.
Kwa mfano, dharau, hasira, chuki dhidi ya mwingine. Kuna mtu mmoja tuliingia kwenye nyumba yao afu binti akatusonya, nikamwangalia juu mpaka chini, nikasema ise binti, wewe unategemea kuja kuwa mke? Mabinti si mpo hapa? Where do you see yourself in 15 years to come? Baada ya miaka 15 utakuwa na miaka mingapi? Si unaona kwamba utakuwa na 20 na kitu eh? Unafikiri utakuwa pale nyumbani? Na wangapi mtakuwa nyumbani baada ya miaka 15 kuanzia leo? Nyosheni mikono. Wangapi mtakuwa nyumbani baada ya miaka 15 kuanzia leo hii? Yaani umri wako plus 15 years. Sawa eh? If you are 14 plus 15 inakuwa ni ngapi?
29.
Yes. If you have 13 plus 15 you'll be having 28. Even though kuna mtu hapa na 12 years plus 15 unakuwa na ngapi?
27.
Unakuwa na ngapi? 12 plus 15
27.
27. Yaani bado sio mdogo. Kwa hiyo jitazame. Where do you see yourself in 15 years to come? Alafu utabadilisha mfumo wa mawasiliano. Kwa sababu gani? Utajiona utakuwa baba au utakuwa nani?
Mama.
Utakuwa nyumbani kwako au utakuwa kazini kwako.
Kwako.
Kwa hiyo maisha lazima uyaangalie. Lazima uwe makini na kile ambacho unakiwasilisha. Sawa eh?
Amen.
Mnanisikia?
Yes.
Ndio sababu tumebakia kuwa tunalalamika kwamba unajua maisha magumu. Hata unasema maisha magumu ambaye hata bado unakula hela za nyumbani, hela utafuti wewe, na unasema maisha ni magumu, unajitafutia laana. Waulize wenye maisha yao kwanza, kwa nini yamekuwa magumu, si ndio eh? Alafu unafanya masahihisho. Yamekuwa magumu kwa sababu hakuwekeza, si ndio eh? Ili wewe sio magumu unatakiwa ufanye nini?
Uwekeze.
Ndio sababu unafikiria zaidi. Na for your information, nyinyi mlioko hapa leo, ninyi mna nafasi ya kufanya hapa mahali pawe pazuri zaidi kuliko sisi.
Yes.
Sawa eh? Ndio sababu nikasema hivi, tunapaswa kujiuliza maswali haya. Je, nachokisema ni kweli? Is it true? Kutoka 20:16. Je, nachokisema kimejawa na fadhili? Is it kind? Tito 3:2. Lakini pia nachokisema Ni lazima nikiseme? Is it necessary? Mithali 11:22. Mmenielewa eh?
Amen.
Kuanzia leo jiulize maswali haya matatu. Unachokisema ni kweli? Sawa eh? Na je, unachokisema kina fadhili ndani yake? Yaani kwamba kinamjengea yule mtu mwingine unayemzungumzia, maelezo unayotoa pale yanajenga kitu fulani kizuri chema, hayamuonei mwingine. Alafu ni lazima useme. Mimi ni pacha, sawa? Mimi ni pacha, sawa? Tukiwa tunakula chakula, akiona kitu mle ndani kibaya, anakitoa, anataka sisi tukiona, mbea umekiona wewe ili ufanye nini? Sisi tuendelee kula chakula.
Amen.
Sasa umeona nywele kwenye chakula na mama, nimeona nywele kwenye chakula. Dada, mshenzi sana wewe. Pumbafu kweli wewe dada. Unapikaje chakula? Manywele manywele yako yako humu, unaona eh? Badala ya kuzalisha amani unazalisha nini? Chuki.
Ugomvi.
Mnaelewa wanafunzi eh?
Amen.
Tumeanzia kule sasa. Na bahati mbaya wengi tunatoa taarifa mbaya. Fikiria unasema nini kwa wazazi wako, walezi wako, mama mdogo, si mjomba, kaka, dada, ndugu, marafiki, wale tunaosoma nao, majirani, dada wa kazi, kaka wa kazi, na wengine mna madereva, si ndio eh? Alichelewa kuja kunichukua. Si unaweza ukasema tu kwamba kulikuwa na traffic jam. Only that. Kwa lazima ukae unaongea kumuingiza mtu kwenye matatizo. Si nimekuambia baada ya miaka 15 utakuwa na familia eh? Unafikiri utakuwa na dereva wa kumwajiri wewe? Kama unacheza cheza usomi saa hizi shuleni. Unafikiri na utaajiri dereva kama babako au kama mamako?
No, no, no.
Inawezekana?
No.
Ndio sababu lazima msome kwa bidii.
Yeah.
Lazima mbadilike, sawa eh?
Yes.
Lazima kuanzia leo mkitoka hapa mbadilike. Kwa sababu nimesema pale nyinyi ndio mna nafasi kubwa ya kuwa na maisha mazuri kuliko nani?
Sisi.
Tukimuona baba anaajiri dereva mmoja, wewe unatakiwa ajili madereva wangapi? Unatakiwa ende more than 3 or 4. Sawa eh? Baba anaweza kulisha watu 20, wewe uweze kulisha watu wangapi? 80. Una double. Sasa nyinyi mnacheza cheza tu huko shuleni. Hata hapa wengine mnanong'ona, mnafanya hivi. Naomba niwaambie wadogo zangu. Si tumepewa leo. Leo tarehe ngapi? Kuna tarehe 21 nyingine tena? Haipo, imepita. Na bahati mbaya mmezaliwa nyinyi mapema. Ningekuwa mimi kama nyinyi ningeomba nizaliwe kesho. Ili niwe na muda mwingi wa kufanya nini? Wa kufanya masahihisho. Mnanielewa eh? Nendeni sana swimming pool. Sana tu mkaogelee. Alafu na nyinyi muwe mnaandaa swimming pool kwa ajili ya watu zenu. Yaani baba anachokufanyia saa hizi kinakupa wasilisho au taarifa kwamba na wewe uje ufanye zaidi ya hivi ambavyo unafanya nini? Na kufanyia kwa nani? Ufanye kwa wajukuu zangu na watoto. Usienjoy kwa sababu unatakiwa kuenjoy. Mnanisikia? Enjoy kwa sababu unajiandaa kufanya nini? Mwishoni Mathayo 7 mstari wa 12 anasema hivi, naomba mmoja wetu asome. Matthew chapter 7 verse 12. Kuna mtu amepata eh? Hamna mtu anataka kuwa rais. He? Yule pale peke yake, stress. Hakuna mawaziri. Nani mawaziri? Kwani niwaulize swali? Kwani si unaweza kuwa daktari afu kawa waziri? Si unaweza kuwa mwanasheria afu kawa nani? Siasa ni kila mtu. Hata mimi mchungaji leo niko hapa, kesho utashangaa mimi ni waziri, sio ni mbunge, sio ni balozi, sio ni nani. Bado maisha yanaendelea, si ndio jamani?
Amen.
Halafu kwa kuwa unaishi hapa duniani, Mungu anaendelea kuumba, anaendelea kuandalia nafasi yako. Kwa hiyo kikubwa zaidi shikamanishe na nani? Na Mungu. Mmenielewa eh? Tunawategemea kama usharika na tunasema kwamba nyinyi mtakuwa wazuri kuliko wale wa mwaka juzi.
Ambao hawakupata neema ya mafundisho kama haya. Kwa hiyo tunatamani tupate taarifa toka huko shuleni kwamba jamani, tunavyomuona Abigaili yule namfahamu kwa sababu nilifundisha mafundisho. Tunamuona Abigaili yule ambaye ni wa tofauti kwa miaka mingapi? 3 iliyopita. Kwa sababu kuna kitu cha ziada kinafanya nini? Kinatengenezwa. Hili somo lipo kwenye communication skills. Simesoma wengine? Kwa hiyo hebu angalia, usipige piga kelele kule darasani kwa sababu kuna mwingine mazingira ya kwao hamruhusu asome. Sawa? Hawana umeme, lakini pia umeme kwao unazima, yani main switch inazimwa saa 3 kamili ti mwenye nyumba anazima umeme. Atawasha saa 12 kamili. Kwa hiyo analazimika alale hayo masaa yote ambayo unafanya nini? Unayapata nyumbani. Kwa hiyo unapopiga kelele unamzuia mwenzio asipate kitu ambacho kinapaswa akipokee kule wapi? Shuleni. Ndio sababu nikasema Mathayo 7:12, what goes around comes. Kwa hiyo ishini maisha yanayompendeza Mungu, sawa eh? Mungu awabariki sana. Na nisikia watoto eh? Mungu awabariki sana. Ah, una swali? Yes.
Swali.
Nimefurahi eh? Tuna share wote, si tumesikiliza wote. Tunajibu wote. Karibu. Unataja jina.
Kwa majina naitwa Emmanuel. Na swali nani, umesema Roho Mtakatifu anafanya kazi.
Usisikilize watu, hizo ndio interference. Unaona communication skills ina break down pale. Anageuka, sema.
Umesema Roho Mtakatifu anafanya kazi kutuombea mbele za kiti cha enzi.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha wewe hapo kama mimi hapa siwezi nikamuomba Mungu.
Unamuomba. Yale unayoyatamka anakuelekeza nani uyatamke. Nani anakuambia useme?
Sasa nasema mwenyewe hapa.
Ah, usemi wewe. Kwa nafikiri mimi nilivyoomba hapa nilikuwa kwamba nimeandika sehemu, yanakuja tu, yani Roho Mtakatifu analeta kulingana na mahitaji ambayo unayo. Sawa eh?
Sasa.
Ndio anayeratibisha. Useme nini, ufanye nini, si ndio eh? Ndio sababu tukasema kwa kweli ilikuwa niende sehemu fulani lakini nasikia ndani yangu sina amani, si ndio eh? Unazuiwa. Wangapi wametoa ushuhuda juzi wale mashabiki wa Yanga walitakiwa wapande ile costa. Wakaambia gari imejaa. Akasema tutaning'inia, akasema a. Akasema mimi nikaamua nikasema siwezi kuning'inia wala kujazana humo ndani, ngoja nitulie nitaangalia mpira wapi. Ajali ikamkosa. Mnapanda skulu basi, si ndio? Siku moja mtu mwingine ameachwa na skulu basi. Ah, mwanangu ameachwa si nini? Wale wa nani wa Moshi wale. Mwanangu ameachwa anaghadhabika, walimu wapumbavu si nini? Gari imepata ajali imeua watoto wote. Kwa hiyo kuna wakati lazima ukae umsikilize nani? Sio unalalamika tu, mwalimu bwana amenikosesha, nataka kukosesha ili kesho ufanye vizuri. Yawezekana mwandiko ni mbaya kama wangu. Anataka na mwandiko mzuri, si ndio eh? Yawezekana umekuwa na kiburi kwamba unajiona unajua, basi anataka ngoja nimkate ili kesho ajue kwamba kuna kufanya nini? Kuna kukosa. Sawa bwana mdogo? Nimejibu swali lako eh? Ehe. Swali jingine? Swali jingine, mimi napenda sana maswali. Swali jingine? Jamani, hamna swali. Nyinyi wasomi, yaani nyinyi mmesoma shule nzuri kuliko mimi. Nimesoma Kayumba. Senti Kayumba, mnazijua eh? Wangapi Kayumba wenzangu hapa? Si tunajijua bwana. Kwa hiyo wenzetu mna exposure kubwa, someni sawa eh? Unanisikia afu na kufahamu. Si tunasoma, tunasali jumuiya moja. Unasali wapi? Jumuiya gani? Jumuiya gani? Alafu nyinyi si mnasoma day school, si ndio eh? Wale wa day school jamani, muende kwenye ibada za jumuiya, sawa eh? Mnanisikia? Nimesema nyinyi saizi ni washarika wakamilifu, si ndio eh? Jumuiya watasema hatumjui huyu. Mzee wa kanisa sasa hatumjui kabisa huyu mtoto. Wakati umepata kipaimara, si ndio eh? Ina maana watasema hivi huyu awe kiongozi wa vijana huyu? Ah ah. Mbona hata jumuiya hatujawahi kumuona. Kwa hiyo nendeni huko, sawa eh? Umenisikia?
Nawaombea Mungu awabariki, awawezeshe, tupate madaktari, tupate walimu, tupate wanasheria, sawa, tupate mainjinia, tupate wahasibu, tupate wazee wa kanisa, watumishi kwenye kada mbalimbali katika nchi ya wapi? Ya Tanzania. Lakini ni lazima mbadilishe muonekano na mienendo yenu kuanzia leo hii kwa kujiuliza yale maswali matatu. Nimesema nini jambo swali la kwanza? Nimesema nini? Nimesema nini? Nimesema hivi, tunapojitayarisha kuzungumza, tunapaswa kujiuliza maswali haya. Je, ni kweli kile anachokisema? Sawa? Hilo swali la ngapi? La pili, is it kind? Kina huruma ndani yake, sio kinamuonea mtu. Alafu la tatu nimesema nini? Ni lazima useme. Kwa hiyo kuna mambo mengine kuanzia utaanza kufanya nini? Kuyapotezea, si ndio eh? Unasema hili lenyewe halina maana, hili halina faida la kulisema, la nini hili? Lina maana gani, si ndio eh? Dada amepika chakula kibichi, mko pale nyumbani wenyewe pekee, sema mama tumeshindwa kula. Dada akapika chakula kibichi. Alafu unajua dada amepasua glasi. Dada unajua ameshindwa kufua, hajanyoosha. Anasogoa tu na simu. We kesho utashangaa. Kwa Mungu atusaidie, sawa eh? Ehe, swali jingine.
Narudi pale pale kwenye swali langu.
Ndio.
Roho Mtakatifu kutuombea mbele za kiti cha enzi.
Sawa.
Kwa hiyo hata nikinyamaza hivi Roho Mtakatifu ananiombea.
Haya, sikiliza basi nikujibu vizuri. Jamani, tunasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sawa? Tunasema God in three persons, sawa eh? Yaani Mungu amedhihirika kwetu katika nafsi ngapi? Tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu Baba muumbaji, si ndio eh? Mungu Mwana mkombozi. Mungu Roho Mtakatifu anafanya nini? Anatutakasa, si ndio eh? Anatusaidia, anatuelekeza, anatufundisha, sawa eh? Kila mmoja aliingia kwa nafasi yake. Ndio sababu kule mwanzoni nimesema hivi kwamba mwanzo wa mawasiliano, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, Mungu anaposema na tufanye, si ndio eh? Hajasema nifanye, amesema na tufanye. Na maana Yesu alikuwepo, Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini walikuwa hawajachukua nafasi bado. Ndio sababu Yesu mwenyewe alisema kwamba lazima mimi niondoke ili aje nani? Msaidizi. Sawa? Kwa hiyo kazi anayofanya Roho Mtakatifu ni ukamilifu na utimilifu wa Mungu mwenyewe. Sawa? Ambao Yesu pia alifanya nini? Aliufanya kwa nafasi yake. Nimesema Mungu Baba alituumba. Sawa eh? Mungu Mwana akafanya nini? Akatukomboa pale msalabani. Si ndio? Mungu Roho Mtakatifu ndiye anafanya nini? Anatusaidia, anatuelekeza, anatufundisha, sawa eh? Anatukaripia, anatuonya, si ndio eh? Anatuelekeza. Sasa unapomuomba, unaposema anatuombea, si unataka upate maelekezo mazuri? So unataka uelewe darasani. Unafikiri nani anayekufanya uelewe darasani? Ni akili yako? Sio akili yako. Ni Roho Mtakatifu ndiye anatoa kibali kwamba naomba, hata mimi nimeomba hapa, tunaomba msaada wa Roho wako Mtakatifu atusaidie tufanye nini? Tuelewe, si ndio eh? Mimi na nani? Na nyinyi. Ili nitakachokiwasilisha Roho Mtakatifu watoto wafanye nini? Wakipokee. Kwa hiyo usichanganye. Sawa eh? Hawa watu ni mmoja, ila amedhihirika katika maeneo mangapi? Tunasema God will reveal himself in three person. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Na huwa hatusemi kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunasema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umeelewa eh? There is only comma, hakuna and or na. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho, na neema ya Bwana Mungu wetu na upendo wa Mungu Baba. Hebu tuanze neema na upendo.
Tunasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa nani? Wa Mungu na ushirika wa nani? Hatuseme pale kusema tu, yani sema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa nani? Wale ni wamoja. Ndio sababu Yesu alisema kwamba alikuja kufanya nini? Kukamilisha. Hakuja kutengua nini? Torati. Bali amekuja kufanya nini? Kutimiliza, kwa sababu Torati ilishakuwepo tangu wapi? Tangu kale. Sawa eh? Umeelewa? Na ndio sababu watu wengi tunasema siku hizi naomba uombe ukiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye ndiye atakayekuambia cha kuomba na cha kutofanya nini. Ushaenda kuombea mgonjwa afu kujikuta hapo unaombea juu ya maisha ya ile familia. Wewe ni muombaji. Unapoombea chakula siku nyingine unasema unaomba afu unashangaa tu umeombea sijui mtakapolala, si ndio eh? Inatokea eh? Why ina happen vile? Kwa sababu yeye ndo anaye guide. Anayesema uombe nini? Kwa sababu sisi hatujui tufanye nini? Tuombavyo. Ndio sababu Yesu mwenyewe alisema ombeni hivi: Baba yetu, Baba yetu, jina lako. Tumesema pale utupe leo riziki yetu, si ndio eh? Utusamee makosa yetu, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Sasa nikuulize swali, mapenzi yatatimizwa hapa duniani kama mbinguni kama unasema uongo? Kama unachokisema kule nyumbani, kule shule ni cha uongo, sio cha ukweli, yatatimizwa? Ndio sababu Tanzania tunahangaika. Tunarushwa, si ndio eh? Tuna wadanganyifu wengi wanaiba mitihani na nyinyi mnashiriki kwenye kuiba mitihani. Na wengine inawezekana mko hapa mliibiwa mitihani ili shuleni ifaulu vizuri, si ndio eh? Muongoze. Baadaye mnazalisha nini? Mnazalisha nini? Laana kwenye familia. Na ndio sababu tunafikia sehemu sema Tanzania maisha ni magumu, rushwa, si nini, si ndio eh? Anza wewe. Na mimi nifuate, na huyo afuate, na yule afuate, mwisho wa siku we'll have the better place. Si ndio jamani? Michael Jackson au Lionel Richie waliimba ule wimbo, We are the one who can make the paradise. Na ufahamu ule wimbo? Au hamsikilizi? Wengi hamsikilizi hizo nyimbo. Kwa sababu gani? Walisema kwamba licha kwamba sisi tuna uwezo, tuna mali, lakini tunajua kuna wengine wafanye nini? Hawana. Waliimba kwa ajili ya Haiti. Kwa hiyo na wewe chukua nafasi ya kuwa mmojawapo watu ambao wanasema kuanzia leo nataka kuona nchi yangu ikibadilika. Sawa eh? Hapa kuna baraza la mawaziri lako. Wewe si ndio rais? Wewe si ndio president? Sasa unafikiri utachagua watu gani kama sio hapa? Alafu anambia hey, atakaiba anaondoka siku hiyo hiyo. Wewe nikikuweka jaji kule mahakamani kufanya ujinga ni nje. Si ndio eh? Ndio tunaanzia hapo. Alafu charity begins where? Charity begins at hey, karibisheni wageni vizuri, wapokeeni, uwe tayari huo ukose, mwingine afanye nini? Apate. Mungu awabariki. Nimefurahi sana. Kuna swali jingine?
Nani Roho, umesema kuna Roho Mtakatifu, kuna
Nitakuuliza swali gumu kwa sababu
la mwisho, kuna Mungu Mwana, Mungu Baba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa aliyetuumba nani?
Mungu, si nimesema Mungu muumbaji. Jamani, fungueni kitabu cha Mwanzo. Inawezekana ikawa wengi tuna, unajua ni Roho Mtakatifu anayezungumza, sawa eh? Na anamtumia huyu Bwana ili tuweze kupata maswali, si ndio? Nenda kitabu cha Mwanzo.
Anzia pale juu mwanzoni utaona Mungu anafanya nini. Sasa nenda mstari wa 26. Mwanzo 1 sura ule mstari wa 26 unasemaje? Jamani, nyinyi watoto, nimesema nitauliza maswali magumu kwa sababu mmepata kipaimara. Hivi mwanzo unahangaika Mwanzo 1 nao mpaka ufunue mara tatu? Si mwanzo wa Biblia kabisa. Why are you, wewe umefunua wapi? Mwanzo 1 mstari wa 26. Sasa nitauliza maswali magumu kwa sababu mmepata kipaimara juzi tu. Ule mstari wa 20 unasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale nini? Samaki wa bahari, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nini? Nani aliumba? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ndio sababu nikasema kwamba waliwasiliana hapa. Siona kulikuwa na mawasiliano watu wangapi? Licha ya kwamba Mungu Mwana alikuwa hajachukua nafasi bado, kwa sababu Mungu Mwana amekuja baada ya anguko la mwanadamu, sawa eh? Walipokosea Adamu na Hawa, Mungu akasema sasa watu wenyewe niliwaumba tena kwa mfano wangu, iwaje wapotee tena uzima wa milele? Akamtuma mwanawake wa pekee Yesu. Nani? Yesu ndo anadhihirika. Sawa eh? Yesu naye alipokuja akasema, sasa ili niwakomboe hawa watu lazima nife wapi? Msalabani. Ili sisi tukombolewe, si ndio eh? Nani anaweza kusema kwa nini sisi tunaitwa Wakristo? Kwa nini sisi ni Wakristo? Kwa nini sisi tunaitwa Wakristo? Kwa nini sisi tunaitwa Wakristo? Kwa nini sisi tunaitwa Wakristo? Yaani wewe kwa nini unaitwa Mkristo? Ehe. Sawa.
Tunaitwa Wakristo kwa sababu sisi tunaitwa Wakristo kwa sababu ni watu wa Mungu.
Asante. Tunaitwa Wakristo kwa sababu gani?
Tuna
Haya, mpe nyuma, eh?
Tunaita Kristo kwa sababu tumepata ukombozi wa Yesu Kristo.
Ehe, dada. Jamani, tunaitwa Wakristo kwa sababu tunafuata mafundisho na misingi ya Yesu. Only that, sawa eh? Tunafuata mafundisho na msingi wa nani? Wanasema hawa ni Wakristo. Yaani Yesu aliitwa Yesu. Yesu jina lake alikuwa nani? Wakasema hawa ni Wakristo. Yaani wanaonyeshea watu kwamba wale bwana wale ni wa nani? Kama vile walivyo wale wa Mwingila, si ndio? Mnasikia kuna wasema ni washirika wa Mwingila. Yaani ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tunaitwa Wakristo kwa sababu tunafuata mafundisho na misingi ya nani? Ya Yesu. Kwa nini tunaitwa Waluteri? Tunafuata nini? Na tunafuata mafundisho na misingi ya Dr. Martin Luther. Sawa eh? Mnanisikia? Yaani unaitwa Mluteri kwa sababu inawezekana babu yako wa babu yako wamisionari walikuja wa Kiluteri waliofuata mafundisho na misingi ya nani? Ndio sababu ukawa Mluteri. Na Waanglikana nao wana ya kwao, Wamoravia nao wana ya kwao, sawa eh? Mennonite nao wana ya kwao, Presbyterian nao wana nini? Wana ya kwao, Baptist nao wana nini? Misingi ile. Ila tunaitwa Wakristo kwa sababu tunafuata mafundisho na misingi ya nani? Ya Yesu. Sawa eh? Swali jingine.
Maana Mungu ndo mkubwa.
Hao wote wako sawa.
Yaani ndo
Wako sawa kwa maana ya role. Saizi anayetawala ni nani? Mungu anayedhihirika kwa njia ya nani?
Roho Mtakatifu.
Yesu alishamaliza kazi yake msalabani. Akasema nawaachia msaidizi ambaye ni nani?
Roho Mtakatifu.
Ndiye anayetuambia tufanye nini, tuseme nini, tuvaaje, tukaeje, tule nini, yani yeye ndo anayeamua. Kama Roho Mtakatifu hajachukua nafasi kwenye maisha yako, ina maana hutakaa na kuishi vile ambavyo Mungu anataka, si ndio eh? Ndio sababu nikasema kwamba usipige kelele darasani. Roho Mtakatifu anasema uwe nini? Tunda la Roho linasemaje? Tunda la Roho linasemaje? Galatia 5:9 inasemaje? Utu wema, upole, si ndio eh? Kiasi, si ndio? Fadhili, amani, si ndio? Yote hayo yanayotajwa mle ndani yanataka wewe uyaishi. Unaelewa brother eh? Eh. Nashukuru sana kwa maswali zuri. Mungu akubariki sana. Jamani, pigeni makofi. Ehe.
Mimi nilikuwa na
Ndio.
Kwenye Biblia Mathayo kuanzia mlango wa 6 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 13.
Mathayo, sema Mathayo.
Mathayo 6 mstari wa 8 hadi wa 13. Yesu anasema kwamba Mungu anajua maombi yetu kabla hatujaomba.
Ndio.
Akasema tusali Baba yetu tu. Akusema tusali yangine. Kwa hiyo hapa tunataka tusali tu Baba yetu, tusisali kama tunavyoomba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa na wanafunzi wake. Naonekana msomaji mzuri wa Biblia. Yesu akiwa na wanafunzi wake, unakumbuka aliwatuma wakafanye kazi, eh? Waliporudi wakasema, Bwana, hata pepo wanafanya nini? Wanatutii, si ndio eh? Akawaambia ni furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Akawaambia nyinyi hapa hamjui kuomba. Yaani hatuombi kwa ufundi, sawa? Sawa? Yaani usikasema mimi, kuna wengine akiwa anaomba unajua kabisa huyu fulani, si ndio bwana? Yaani wamejiwekea kama kitu fulani, kama yani kama chronological hivi, si ndio? Nyi watehama mtakuwa mmenotice. Unaelewa Frank? Sisemi kwa ubaya, yaani kama tumekalilishwa. Kuomba ni kumsikiliza Roho Mtakatifu. Yeye ndio anaye guide, sawa eh? Lakini Yesu baada ya kugundua kwamba wanafunzi watatindikiwa, akasema hivi, ukishindwa sana ujiwezi. Sawa? Omba hivi. Kwa sababu gani? Ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni ni ukamilifu wa mwanadamu kama alivyo. Tumesema kwa jina la Baba, si ndio? Tunapokamilisha kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu, maana ni ukamilifu. Kwa hiyo sala ya Bwana Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Yaani sifa na tukuzo ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Sawa? Lakini utupe leo nini? Unajua mahitaji yetu. Wakatoliki wakisema tupe leo mkate wetu wa kila siku, unafahamu eh? Kwa nini unasema mkate wetu wa kila siku wa Katoliki? Mnajua ni kwa nini? Chakula kikuu Italy ni mkate. Mtu akiambiwa mkate ataelewa. Kama vile ambavyo wewe uliokuwa hapa Muhaya, ni nini chakula kikuu ni nini? Ndizi na nini? Na maharage. Si ndio? Yaani kila mmoja hapa angesema aweke neno lake, utupe leo kande zetu. Wapare na Wabena, si ndio eh? Ndio maana yake ilikuwa ni hiyo. Kwa unaposema riziki ni mahitaji ya mwanadamu ya kila siku. Malazi, chakula, mavazi, si ndio eh? Hey. Umeelewa? Kwa ile sala inaratibisha, kwa sababu kila siku lazima tuikamilishe pale mwishoni mwa ibada, si ndio eh? Kama hatujaomba vizuri basi tunaomba Mungu atusaidie ukamilifu ufanye nini? Utimie.
Kwa hiyo hapo tunasali Baba yetu tu au
Tunasali kama hivi, nitaomba hapa, sawa eh? Baada ya kuomba tutasema tuombe sala ya nani?
Ya baba yetu.
Kwa sababu gani? Kama wanadamu yawezekana pia hatujakamilika, hatujaomba kwa ukamilifu, tunatimiliza. Sawa eh?
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu ndio ambaye anatupa maneno. Yaani nikisema uombe utaomba tofauti na huyo hapo, si ndio eh? Nikisema ombe dada hapa itakuwa tofauti na nani?
Na huyo mwingine.
Alafu tutasema imekuwaje, mbona ameomba vile ambavyo mimi mahitaji yanafanya nini? Yananihusu. Karibu dada.
Sura ya 5 mstari wa 17
Tusomeke, sio akasome. Hapa ni kwa sababu ni sharing, soma.
inasema ombeni bila kukoma.
Sawa.
Ukiwa unaumwa, sala ya Baba yetu haikupi nafasi ya kumwambia Mungu uniponye, lakini kwa sababu umeambiwa omba bila kukoma, ina maana wakati ukiwa na hitaji la magonjwa utaomba. Kwa hiyo sio hicho kipengele tu, mtoto mzuri.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani anyway, mimi nitakuja kufundisha somo la kuomba, somo la maombi.
Nakupa Jumapili ijayo Mungu akipenda. Nimechungulia nikagundua kule nje ibada imeisha.
Imeisha. Sawa eh?
Kwa hiyo wazazi watakuwa wanawasubiri.
Wanawasubiri.
Sawa?
Kwa hiyo tunaweka kipolo swali hilo, sawa eh?
La maombi.
La maombi.
Utajibiwa siku hiyo.
Sawa eh?
Amen.
Sawa. Haya.
Mungu awabariki. Mchungaji Kurwa, Mungu akubariki sana.
Naomba tusimame.
Amen.
Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi. Bwana na Sikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sana nibariki na mimi, na mimi, na mimi nibariki na mimi, na mimi, na mimi nibariki na mimi.
Na Wengine kwenda nyuma.